Thank you very much kwa majina. Mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Yeah, jana yesterday tuliona MPs, yani MPs wale ambao wako karibu na Gachagua. Jana walikuwa demoted. Walikuwa demoted from parliament committees where they are holding some serious positions in parliament committees. Sasa my friend, wacha niwaambie kitu kimoja. Siasa kama hiyo tumezoea. Wakati Uhuru Kenyatta alikosana na William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto alikuwa deputy president, wale allies of deputy president, former deputy president William Samoei Ruto during that time, Uhuru's regime, those MPs, senators, they were demoted from different committees in Senate Assembly and National Assembly. They were demoted. Those who are holding serious positions in those committees, they were demoted. After demotion, we saw when Uhuru Kenyatta elected those who are friends to him and those who are supporting him. So this time round also we saw Ruto is doing the same what Uhuru did during his regime. So I saw somebody like Ndindi Nyoro, member of parliament from Kiharu, a member of parliament of Kiharu constituency, was demoted. He was also holding a serious position in financial committee. Sasa Wakenya, mi wacha niwaambie, hii mambo ya demotion of MPs who are holding serious position in different committees in both Senate Assembly and National Assembly inafanya tukue na ile serious politics in both houses, Senate Assembly and the National Assembly. Wakati wa Uhuru Kenyatta watu walikuwa demoted, like nani, Aden Duale alikuwa majority leader during that time, he was demoted. Majority leader sijui alipewa nani kwa parliament. Haya, sahii watu wamekuwa demoted kwa hili. Alafu let me go back kidogo. During Uhuru Kenyatta wakati walikuwa demoted, my friend, hiyo kitu ilileta siasa na ilifanya siasa ikakuwa na pressure side ya Uhuru Kenyatta, mpaka Uhuru Kenyatta was not able to hold that pressure. Sasa sahii vile Ruto amekuwa advised wale Gachagua allies wakuwe demoted, my friend, hii kitu italeta siasa na Ruto will not able to hold the pressure. Umejua Ruto yeye anadanganywa na wale advisors wake, anadanganywa na vile hao MPs wamekuwa demoted. Hao MPs sasa watatoka wazi wazi waanze kucampaign against William Samoei Ruto, na hiyo sisi upande yetu ndio itakuwa fiti kabisa, ndio itakuwa sawa on our side, advantage to us. Sasa William Samoei Ruto amekuwa advised na wale ambao hawajui mambo ya siasa, wale ambao kazi yao ni kukula pesa ya Ruto. Mi siwezi danganya Ruto, watu wa ODM wamekuja hapo kwako kukula, lakini kampeni ya 2027, general election 2027, watu wa ODM hawawezi kusaidia kushinda general election.
Na tuko na wao. Si ati tunawaogopa, hatuogopi watu wa ODM. Nani anawaogopa? Hakuna mwenye anaogopa watu wa ODM. Watu wa ODM the first thing ni wachoyo tupu. Au ma MPs wanatoka huko ushago Ujaluoni, ebu uliza wale ambao wanatoka Ujaluoni. Kupata basari yenyewe ni shida. Kupata basari ni shida. Kusaidia mwananchi wa kawaida ni shida. Shida tupu. Kuwaive tu hospital bill kwa raia mwenye alimpigia kura ni shida. Sasa unaniambia hao ndio wanataka kusaidia. ODM MPs waacheni kudanganya William Samoei Ruto, my friend. Sisi raia, sisi wa Kenya tumejipanga, tunajipanga 2027 general election. We will make sure Ruto ameenda nyumbani, hata kama ako na support ya Raila Amolo Odinga, hana support ya Raila Amolo Odinga, tuta make sure Ruto ameenda nyumbani asubuhi. Hata kama mtajaribu kuiba kura, Ruto ataenda nyumbani asubuhi. Hata kama atakuwa anasapotiwa na Museveni, Ruto anaenda nyumbani asubuhi. My friend, hatuwezi danganyana na hii Kenya sahii kila mtu analia. ODM MP sahii wanapewa pesa na Ruto, alafu wanatudanganya hapa sijui tu support serikali. Serikali gani tuna support sisi? Tuna support serikali gani ya nyinyi mnashiba wenyewe kwa wenyewe? Kama sisi ndio tunaregesha tear gas, sisi ndio tunarusha mawe, sisi ndio tuna block mapolisi wasikuje wasumbue baba wakati tuko maandamano, alafu sisi tunaachwa hapo. Alafu mnataka sisi tu support serikali? Hakuna hiyo raundi, my friend. Sisi raundi tunaenda maandamano peke yetu, vile tulienda wakati wa Gen Z, hatuhitaji mtu. Na ODM MPs waache kutusumbua sisi, waache kutusumbua sisi. Lazima to dictate this coming general election 2027. It is Kenyans to dictate who will be our president. Na hakuna kutuonyeshwa ni sisi ndio tunaamua. Ni sisi ndio tunaamua, na tukiamua ni hivyo. Thank you very much, Kenyans. Mimi naitwa, thank you very much, Kenyans, those who are staying in diaspora, Africa. Thank you very much. I'm called William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Yeah, I'm in TikTok, YouTube, X. Just on my YouTube, just follow, subscribe, watch, comment. Thank you.